Hi guys, leo nataka kuonyesha jinsi gani tunaweza kufix code block compiler ambazo wataweza kusema kama ni invalid. So kitu cha kwanza unatakiwa kufanya kwenda kwenye kompyuta yako na click code block kwa kwangu hivi inavyofunguka hapo unavyoona kwenye videos. So unachotakiwa kufanya kingine ni create a new project ambayo una click create new projects kama kwenye screen inavyoonyesha hapo, unapiga application console. After application console una click next. Nimeenda mbali sana, natakiwa nirudi ni create C, so C C plus project. Kwa hiyo napiga next, then I choose title like that one, then naweka next tena, then tena finish. Na nikisha finish itatokea code kwa pembeni pale hivi zinavyoonyesha ni create kwenye source pale main, itatokea codes kama inavyoonekana kwenye screen hapo. Sasa nataka kutest whether nikicompile hizo code compiler yangu itasema invalid or ita compile successful. So moja kwa moja kwenye build pale najaribu kuweza kuona kama compiler yangu ina build pale, na compiler yangu inaonyesha kama ni invalid. So ikitokea tatizo kama hili, panic wala nini, I'll show how to fix it. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuenda moja kwa moja kwenye taskbar ya compiler yako kwenye sehemu ya settings. So kama inavyoonekana hapo kwenye settings ya taskbar, naenda kwenye settings, naenda kwenye compiler and debug. After kwenye compiler and debug, you will see compiler ina kwenye toolchain ambayo inaonekana kwenye computer hapo, click toolchain. After toolchain you see compiler installation directory. So itaonyesha ni ile installation folder ambayo compiler imekuwa installed. Sasa kama problem inatokea kwenye hiyo invalid, basi inaonyesha kwamba hiyo root directory ya compiler yako sio valid. So unatakiwa kuifix, ku specify roots au path ya compiler yako katika drive C. So inafanyika click auto click, utaona path ya compiler yako inaonekana from C program files code block and so. So you need to, after that message, click OK like that one. Then utaona inaandika C code block program files and so. Tena compiler yako imekuwa inaonyesha, na then unamaliza pale na una create cha unabonyeza okay, alafu sasa nakuja kutest whether compiler yangu imekuwa okay au bado ina tatizo kwa kwenda kwenye build, then build na compiler yangu inafanya kazi, imekuwa fixed. Then after I need to test if it's running or not running, then it's indicating hello world is working. Asanteni sana guys, tukutane kwenye more videos na tutorial za namna hizi za mwendelezo katika hii group yetu ya Core ICT. Asanteni.